Habari za saa hizi wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu ya Tamtam TV. Leo nimekujia na dawa ambayo ni dawa ya nguvu za kiume. Ni dawa ambayo kimsingi ina uwezo wa kukusaidia wewe kuendelea kuwa na nguvu za kiume. Najua tatizo la nguvu za kiume limekuwa ni tatizo sugu sana katika mataifa yetu haya ya Afrika kwa siku hizi, lakini nafikiri na duniani kote. Kwa hiyo wanaume wanapambana kwa jinsi yoyote ili waweze kustahimili tena kuwepo kitandani kwa muda mrefu na wake zao, japokuwa inakuwa ni changamoto kwa siku hizi kwa sababu mbalimbali. Nataka kwanza nikuelekeze jinsi ya kuiandaa hii dawa na kuitumia, lakini mwisho wa siku nitataja sababu za kutokea kwa tatizo kubwa la upungufu wa nguvu za kiume miongoni mwa wanaume. Sasa dawa yangu ya leo inahusisha asali mbichi. Navyosema asali namaanisha asali mbichi. Kwa hiyo usiende kutafuta asali iliyopikwa ama asali iliyochanganywa na madudedude mengine yasiyoeleweka ndo ukasema ni asali, bali tafuta asali ya nyuki, asali mbichi original kabisa. Alafu ukimaliza tafuta mdalasini. Kuna kitu kinaitwa mdalasini. Sasa huu ni unga wa mdalasini. Sasa kuna sehemu wanauza unga, lakini kuna sehemu pia wanauza pamoja na yale mambao yake. Ukisaga ndo vizuri zaidi kwa sababu utautumia vizuri na kwa urahisi zaidi kuliko vinginevyo. Kuna tangawizi. Sasa ipo hii tangawizi, nafikiri kila mmoja anajua tangawizi. Unaweza ukatumia unga wake ama ukatumia hii jinsi ilivyo. Sasa ngoja tuandae dawa yetu mara moja.
The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the derry-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi ho the derry-o, the farmer takes the wife.
Hapo tayari ushaisaga tangawizi yako kama unavyoiona, ni tangawizi original kabisa. Sasa imesagwa iko vizuri kama unavyoiona, hii ndio tangawizi iliyosagwa. Sasa tangawizi yako hii ambayo ushakwisha kuisaga, ichanganye na unga wa mdalasini. Sasa huu mwaga tu wa kutosha, huwa hauna shida sana. Alafu chukua asali yako hii kama nilivyoeleza, asali mbichi, kwa mimina kiasi ambacho unaamini kinatosha. Sasa unaweza ukatumia dawa yako hii, lakini inashauriwa kwamba kwa siku utumie vijiko 4 peke yake. Yaani vijiko 4 peke yake kwa siku. Ikibidi iwe ni asubuhi utumie kijiko kimoja, kijiko kingine ule kabla ya kula chakula, na baada ya kula ukae kidogo kama dakika 10 ndo uweze kupata maji, angalau upate maji mengi, angalau lita nzima ya maji unywe, ndo uweze kufikiria swala la kula chakula sasa. Lakini pia ufanye hivyo na jioni mara mbili kwa siku, vijiko viwili viwili. Lakini kama utashindwa kufanya asubuhi na jioni, inapendekezwa kwamba ufanye angalau mchana na usiku. Ikishindikana ufanye basi asubuhi na mchana, lakini angalau iwe ni mara mbili kwa siku. Na kipindi ambacho unaitumia hii dawa, kuna baadhi ya vitu ambavyo haitakiwi utumie, kwa sababu ukivitumia itakuwa ni kazi bure, unajaza maji kwenye gunia. Vitu ambavyo haitakiwi utumie ni mapombe pombe haya, vinywaji vyenye makemiko makali ambayo yanaumiza mwili, lakini kula sana vyakula vyepesi vyepesi kama chipsi, lakini pia kunywa vitu kama soda soda sana, Yaani mayai ya kienyeji, kuku, amini mayai ya kisasa, kuku wa kisasa. Vitu kama hivyo ukivitumia kwa wingi sana kipindi ambacho unatumia dawa hii haitakusaidia sana. Kimsingi inahitajika uzingatie kwamba unakula vyakula vyenye maana, kwa mfano dona, lakini ule ugali wa maziwa ya ng'ombe safi fresh na mtindi kwa wingi, lakini uweze kupata miogo, lakini uweze kula karanga, lakini uweze kula kitu kama kweme kama mnazifahamu, lakini muweze kula matunda ya kutosha, lakini muweze kufanya mazoezi kidogo, lakini muweze kunywa maji kwa wingi, mpate mboga za majani nyingi, mpate vyakula vya baharini, kwa mfano kama samaki, samaki sato nini, huo unatumia. Na wakati huo pia ujitahidi unaacha kujichua, uache kujichua na kuangalia picha za utupu, kwani itakuwa ni kazi bure. Itakuwa unakula afu mwisho wa siku unaenda kutoa huko kwenye mapunyeto yako. Kwa hiyo ukizingatia hii dawa na masharti yake ukaitumia vizuri angalau kwa siku 6 mfululizo, maana yake ni kwamba siku ya 7 unaweza kuua mtoto wa mtu kitandani. Yaani, na ndo lengo kubwa na ndo matamanio yangu kwamba ukienda kitandani ufurahi, lakini pia umfurahishe mwenzako. Lakini kitu ambacho napenda tu kuwataarifu ni kwamba kwa wale ambao wana vidonda vya tumbo, msithubutu kutumia hiki kitu. Msitumie kwa sababu hivi viungo kimsingi havifai kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo. Kwa maana ya kwamba ukichanganya kitu kama hii tangawizi lakini mdalasini, ni viungo ambavyo ni hatari sana, vinaenda kuleta tatizo na gesi tumboni, kwa hiyo mtaenda kupata mushkeli. Lakini tangawizi ni kali, iko kama pilipili kidogo, kwa hiyo inaweza ikaenda kuleta maafa zaidi kwenye vidonda vyako vya tumbo. Kwa hiyo hii ni kwa wale ambao kimsingi hawana tatizo lolote la tumbo. Mwanzo niliahidi nikasema nitataja sababu kubwa ambazo zinapelekea haya kutokea. Sababu mojawapo ni maradhi. Kuna maradhi ambayo yamekuwa yakitukumba sisi binadamu, hasa vijana kwa siku za hivi karibuni na wazee pia, ambao maradhi hayo yanapelekea sana kushuka kwa uwezo wa mtu kustahimili kitandani kwa muda mrefu, ambao maradhi hayo ni kama kisukari, ni kama pressure, ni kama kaswende. Kaswende ni ugonjwa hatari sana, japokuwa sio ugonjwa ambao watu wengi sana wanaofahamu ama ambao wanausikia sana, lakini ni ugonjwa hatari sana ambao unaweza ukaleta matatizo kidogo kwenye mfumo wa mambo ya uzazi na kumfanya mwanaume ashindwe kustahimili kwa muda mrefu kitandani. Lakini vile vile kuna kitu kinaitwa stress, yani mawazo. Mwanaume kuwa na mawazo sana juu ya maisha. Dunia imekuwa ni heka heka, kila mtu anatafuta pesa. Mapenzi yenyewe yamekuwa ni pesa, wanawake hawataki wanaume bila pesa. Kwa hiyo mwanaume anaweza akawa na mwanamke chumbani, lakini anajiuliza hizi pesa nazotumia sijui nitazipata lini tena. Lakini anaweza akawa mwanamke amemwomba amnunulie simu iPhone ya shilingi 1,500,000, halafu yeye mwenyewe anajijua jinsi alivyo na madeni na asivyokuwa na pesa, basi mwisho wa siku anaanza kuhisi kwamba anaonewa. Lakini matatizo mengine ni matatizo ya kisaikolojia tu, ile mtoto anawaza, da mimi nitashindwa leo, da sijui nikishindwa itakuwaje, sijui itakuwaje, itakuwaje. Kwa hiyo ukishakuwa na hofu ile, hofu inageuka inakuwa ni kweli. Lakini kitu kingine ambacho kinapelekea tatizo hili linakuwa ni sugu sana ni uangaliaji uliopitiliza wa picha za utupu pamoja na maumbile ya wanawake, kwa sababu ya wao kutembea robo tatu uchi. Lakini picha za uchi zimekuwa ni hadharani mno mitandaoni, kila pahali picha ya uchi inakuwepo. Kwa hiyo kama unauona uchi kama unavyoona uso hivi, utakuja kusisimka kwa muda mrefu kweli kwa kuuona ambao kila saa unauona. Kwa hiyo nafikiri hizo ndo sababu za msingi ambazo zinapelekea kidogo siku hizi kumekuwa na tatizo, japokuwa vyakula pia navyo vinachangia. Tunakula sana vyakula vya viwandani, vyakula vyenye sumu sana, lakini pia tunakula vyakula ambavyo haviujengi mwili kisawasawa. Vile vyakula vya asilia vya kuchemsha chemsha hatuvitaki sasa hivi, tunataka vitu vya kukaanga kaanga, tukiona kwamba ndo tunaenda na wakati, kumbe ndo tunaenda kupoteza nguvu za kiume na uwezo wa kustahimili muda mrefu kitandani. Mimi naitwa Dr. Love, nisikuchoshe kwa maneno mengi. Bye bye.